Haya basi, sasa asanteni sana, asanteni sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Nakusalimu ndugu yangu Jackson Baragi, nakusalimu sana ndugu yangu Christopher kutoka Afrika Kusini, nakusalimu sana Raymond kutoka huko Marekani, dada yangu Wagara kutoka huko nchini Sweden, na wasalimu sana na wengine wote. Mimi nawasalimu katika ukuu wa Mwafrika. Basi na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Santiago anakuambia yeye ni amani, amani kama mbinguni. Ndivyo Santiago yeye anavyokuambia, amani, amani basi kama mbinguni. Lakini dada yangu Wagara kutoka kule nchini Sweden anakuambia ya kwamba bado mambo ni yale yale. Yaani bado mambo ni yale yale, hapapakuliki, hapaliki, hatukuli, hatukunywi, basi kama peponi. Hiyo ni kauli ya dada yangu kutoka nchini Sweden, dada yangu Wagara. Wakati huo huo, ndugu yangu Phineas Nyamandege anakuambia kwamba basi mzaa mzaa ule mzaa mzaa wa mbuzi, basi kwa bahati mbaya sana mtoto akajisahau, mwisho wa siku akaja akampanda mama. Na mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nakwambia kwamba ya kuku yake manyoya, ya Mungu basi yake ni mengi, ya Urusi na Ukraini basi ni makombola na mabomu. Basi mimi nasimamia kule kule kwenye dawa ya moto ni moto, mambo ni mukide mukide ama ni mpekeche mpekeche, ya kwamba indama jali mwenda, ya kwamba wenye akili na werevu katika hii dunia ni 10% tu kwa dunia nzima unavyoiona, katika watu bilioni 8 si bilioni 9 duniani nzima, wenye akili na uwerevu na utashi wako ni 10% tu, ndo hawa ambao wanasababisha dunia nzima hakuna usalama. Yaani ni uelevu, lakini uelevu wao unajua kuna watu uelevu, wana utashi, wajuzi na wajuvi, wajoli wa mambo, lakini uelevu wao upo kwa ajili ya kuwakandamiza, kwa ajili ya kutengeneza mifumo ambayo itafanya dunia nzima iwatesekee wao. Sasa asilimia karibia 90 ya dunia nzima binadamu hawariziki na hali zao. 90% binadamu duniani kote hawariziki na maisha yao, hawariziki na serikali zao, hawariziki na kazi zao, hawariziki na uchumi wao. 90%. Sasa asilimia 90 yao ndio ambao pia wamegawanyika, ndio wamechukuliwa kama ni wajinga. Alafu 10% ya watu duniani, 10% tu ndio wanaojiita werevu, ndio hawa ambao wanaona mifumo ya Kibabiloni, mifumo migumu na maisha ya mateso kwa wanadamu ili wachache wanufaike. Indama basi eja umwenda. Sasa ukiachana hao mambo yote kwamba ni 10% tu ndo werevu, ndo wenye akili, ndo watashi, ndo wanaoshikilia uchumi wa dunia, 10% tu hawa ndio wanaosababisha walio wengi wateseke na kuhangaika. Ndio leo tuundie mifumo migumu ambayo inatunyonya na kutukandamiza. Lakini uelevu, yani kwamba 10% ndio uelevu, lakini uelevu wao watu hawa ni uelevu kwa ajili ya kukandamiza watu wengine, kunyonya watu wengine ambao ndio wengi. Nasema wazi ya kwamba tulio wengi basi haturiziki sana na maisha yetu, haturiziki sana, hatufurahi sana maisha yetu, tunaishi tu basi mwana kala kwenda, bora eliende, tumezaliwa hivyo hivyo tu. Sasa wanaosababisha basi ni 10%. Na kwa bahati mbaya sana hata viongozi wetu ambao tunawaamini kwamba wana uwezo, wana akili, kumbe hapana, akili hawana, isipokuwa wamechaguliwa kwa utashi wa vyama. Mwisho wa siku hawajui hata wenyewe wafanye nini, waache lipi, hawajui. Ndugu yangu mmoja Mtaalamu Obugo alizungumza mengi leo, akasema serikali yetu, serikali nyingi za Afrika hazina development scheme. Serikali nyingi za Afrika hazina development scheme. Kwamba tunaanza na hili kwa miaka hii mitano, vipaumbele vyetu labda ni kilimo na kiwanda, ama vipaumbele vyetu kwa miaka mitano labda ni biashara. Yaani lazima nchi iwe na development scheme, ndio nchi zinapiga hatua. Kwa miaka hii mitano tutafanya hivi, kwa miaka hii mitatu tutafanya hivi, kwa miaka 10 tutafanya hivi. Sasa nchi haina development scheme, watu wanajiendesha, watu wanaendesha nchi tu ovyo ovyo. Kwa nini msipinduliwe? Kwa nini Ufaransa asiwafanye nyie vibaraka? Kwa nini msitumike na kutumikishwa na wakubwa zenu? Kwa sababu mnaendesha nchi hamna ka development scheme. Mawazo ya ndugu yangu basi Baraka Obugo. Sasa huko duniani, ukiachia hayo yote, huko duniani naomba nikusomee kitu kidogo tu hapa. Kitu kidogo tu hapa. Wazungu wamekubali yaishe. Wameshakubali yaishe, ila sasa kauli zao na jinsi wanavyoongea ni wazi kwamba wamekubali yaishe. Vladimir Putin sio mwanzao, yule sio mtu wa kawaida kabisa, yule ameshindikana, ana akili kubwa. Vladimir Putin mfua vyuma huyu, mkombozi wa dunia, huku China yeye ni mjenzi wa dunia. Viongozi wa Afrika, Vladimir Putin amewafungulia njia, fuateni. Hamwezi kufuata basi bakini na akili zenu za mende, yani kichwa kikubwa lakini akili za mende hivyo hivyo, yani mkubali mkatae, kama alivyozungumza Nicolas Sarkozy. Ya kwamba dunia ikubali ikatae, ikubali dunia ikatae, ifahamu tu ya kwamba hawamuwezi Vladimir Putin, ifahamu tu ya kwamba Vladimir Putin ameshindikana, ifahamu pia ya kwamba bila rasilimali, bila Urusi, Ulaya hamna kitu. Bila Urusi Ulaya hamna kitu, sababu Urusi ndio ina rasilimali zote. Vinchi vya Ulaya vile havina rasilimali, ni vinchi vidogo vidogo sana, havina rasilimali, ni vinchi vidogo vidogo sana. Kwa lazima kwamba Umoja wa Ulaya wakubali wakatae, Urusi ndio baba yao. Bila Urusi hawezi kuishi, kama alivyozungumza Trump mwaka 2018, nadhani ilikuwa ni Canada. Akasema kwenye mkutano wa G7, akasema tunakaaje kikao kama G7? Tunakaaje kikao kama G7 pasipo ama pasina uwepo wa taifa kubwa kama Urusi? Hii ni G7, ni G7 ya aina gani? Trump alikuwa anashangaa 2018 kwamba hii ni G7 ya aina gani ambayo Urusi hayumo ndanimo. G7 ya kishenzi, G7 ya aina gani ambayo Urusi hayupo ndani yake? Urusi hauwezi ndio maana mwezi wa 5 mwaka jana 2022 Vladimir Putin alitamka, watu hawakumuelewa. Alitamka waziwazi kabisa, alitamka hadharani kabisa, akasema kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitenga Urusi, hakuna. Urusi hamwezi kuitenga, na mkicheza tunawarudisha zama za nini? Zama za kale, zama za mawe. Mkicheza hamwezi tenga Urusi. Wameweka vikwazo na vikwazo, vikwazo na vikwazo, mpaka wakamuondoa kwenye mfumo wa kibenki, mfumo wa kipesa duniani, SWIFT. Bado Urusi yule pale ni moja ya mataifa matano yenye nguvu zaidi barani Ulaya. Utaki unataka, utaki basi unaacha. Sasa wanambwela mbwela wanahangaika, wameanza kukubali. Mamlaka ya Ukraine, sikiliza, wasikilize ndugu zako, wasikilize hao ndugu zako, wasikilize jinsi wanavyojichanganya. Vikao sasa ndio vimeisha, wamekaa vikao vingi mno, sasa sijui ndio vimeisha. Wanakaa vikao kama wachawi. Mnakaa vikao kumjadili Vladimir Putin, mnakaa vikao kujadili eti kifua cha Vladimir Putin, mnakaa vikao kujadili taifa wafua vyuma wale watu wazima. Mnakaje vikao ambavyo havina maana, eti tunamtenga, eti tunamwekea vikwazo? Vikwazo viko wapi? Sio kila mtu anaweza. Vikwazo hivyo Korea Kaskazini ameshavizoea, vikwazo hivyo Venezuela ameshavizoea, vikwazo hivyo Uganda hapo wameshavizoea, vikwazo hivyo Iran wameshavizoea, vikwazo hivyo kila siku, kwa sababu kwamba umoja wa kimataifa ama mataifa ya magharibi wanaamini ya kwamba njia pekee ya kuwaadhibu wale ambao wanakwenda kinyume na mifumo ya Marekani na mifumo ya Umoja wa Ulaya, njia pekee ni kuwekea vikwazo.
Sikia hii sasa, sikiliza hii wewe upate kuelewa na upate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo. Mamlaka ya Ukraine, au ni Ukraine wamekula kichapo cha mbwa, wamekula kichapo cha mbwa na bado kichapo cha mbwa kinaendelea mpaka pale ambapo akili zitakapokaa sawa kichwani. Mamlaka ya Ukraine iko tayari kufanya mazungumzo. Mamlaka ya Ukraine iko tayari kufanya mazungumzo na Urusi ili kumaliza vita. Mamlaka ya Ukraine. Anayeongea hivyo ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Antony Blinken. Sasa mazungumzo yapi? Mazungumzo wichi? Anasema Blinken, inapokuja kwa mazungumzo inachukua taswira mbili kama tango. Na hadi sasa hatujaona dalili zozote za nia ya diplomasia kutoka kwa Vladimir Putin. Yaani wazungu wanafikiri Vladimir Putin ni kama vile kama beki tatu hivi. Kama wanaweza akamuendesha wao. Yule bwana hasamei. Yule bwana hasamei. Zelensky ameshajikoroga sana. Putin kwa sasa hivi hana muda wa mazungumzo. Hasamei ngo. Bado mtoka mle kipondo kama alivyozungumza, kama alivyosema Dmitry Medvedev ya kwamba Ukraine atakula kipondo mpaka atembee na magoti mpaka Moscow akaombe msamaha. Ikiwa Vladimir Putin ataonyesha nia, basi nadhani wa Ukraine watakuwa wa kwanza kuingia kwenye mazungumzo. Nia gani sasa hapa? Nia gani? Mnapeleka silaha, mnapeleka pesa, mnapeleka mifumo ya ulinzi, mnapeleka mamluki, mnapeleka si nini ndege. Sasa mnataka nia gani? Kila mtu anazungumza Blinken kwamba eti kila mtu anataka mzozo huu wa kijeshi ukomeshwe, lakini lazima umalizike kwa masharti ya haki na endelevu ambayo yanaakisi uhuru na uadilifu wa eneo la Ukraine. Blinken alisema kwamba lazima mazungumzo haya yaendeshwe na haki na uadilifu. Sasa haki gani? Kuna haki duniani? Haki iko mbinguni. Kuna haki gani duniani? Mashindano ya counter offensive yalianguka, maana yalikwama au yalifeli. Kwa hivyo sasa Wamarekani wanashinikiza mazungumzo baada ya kuona counter offensive ambayo ilianza tarehe 4 mwezi wa 6, ambayo Zelensky alipiga ukunga dunia nzima kwamba anakwenda kuyakomboa majimbo yake. Sasa huo mpango mkakati umefeli, wamefeli vibaya. Sasa wanataka mazungumzo kwa nani? Labda kwa nani? Vladimir Putin sio mwepesi kiasi hicho. Mazungumzo ni moja kwa moja. Mazungumzo hayo yanatakiwa yazingatie vitu vifuatavyo: Ukraine ijisalimishe, Crimea, Donetsk People's Republic, Luhansk People's Republic, Kherson, Zaporizhia zitambuliwe kama sehemu ya Urusi. Zelensky lazima atambue maeneo hayo kama sehemu ya Urusi, hana namna. Wahalifu wote wa kivita wa Ukraine wakabidhiwe kwa Urusi, hana namna. Na Marekani aache kuisapoti Ukraine, na Ukraine asije kujiunga na Umoja wa Ulaya ama NATO kamwe. Hawana namna. Na maana tunamuita Vladimir Putin mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya manyang'au, kiboko ya matapeli, ambaye amewafungulia njia wa Afrika wajitambue, waepuke ukasuku na utumwa na ukibaraka kutoka kwa mabwana zao. Huyu ni Vladimir Putin ambaye anaamini katika haki sawa, kiboko ya mashoga duniani kote, kiboko ya mashoga duniani kote. Vladimir Putin anawakomesha vibaya.